Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Marekani yaweka vikwazo kwa wageni wanaowasili kutoka Brazil kutokana na kasi ya maambukizi ya virusi vya korona. Janga la korona limeathiri sekta ya utalii barani Afrika. Tutamulika hali ilivyo katika visiwa hivi ambavyo vinategemea mapato ya utalii. Hali kadhalika tutatazama jinsi sikukuu ya Eid el-Fitr ilivyosherekewa Afrika Mashariki katika kipindi hiki cha korona.
Hatuwezi kupeana hata mikono tukimaliza kuswali, wala hatuwezi kupeana zile baraka za muda mrefu kwa sababu ya hili janga.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo na uchambuzi. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Idadi ya maambukizi mapya na vifo vinavyotokana na janga la korona imeendelea kuongezeka kote duniani mwishoni mwa wiki. Kufikia sasa kuna maambukizi milioni 5.5 takriban na vifo visivyopungua watu 300,000. Amerika Kusini ndiyo kitovu kipya cha maambukizi, hasa Brazil ambayo ndiyo nchi ya pili kati ya zilizoathirika zaidi duniani kwa kuwa na wagonjwa 360,000 na vifo 22,000. Tutatazama Brazil kwa kina muda mfupi ujao, lakini kuna habari njema, kwani mataifa mengi yamepita katika hali ya hatari na yameanza kulegeza masharti na kuwataka watu kukaa majumbani. Japan kwa mfano imefuta masharti ya kutotoka nje kote nchini humo. Ugiriki nako serikali imeruhusu baadhi ya maduka na biashara kufunguliwa. Kumekuwa na maambukizi 3,000 nchini Ugiriki na vifo 170. Visiwa hivi vimeanza kufungua milango kwa watalii. Watalii kutoka mataifa ambayo hayakuwa na idadi kubwa ya maambukizi wataruhusiwa kuingia kuanzia katikati ya mwezi Juni, na serikali inasema masharti ya kujitenga yatasalia. Kwingineko, rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa ameonya kuwa mlipuko wa virusi vya korona huenda ukawa mkubwa zaidi. Theluthi moja ya maambukizi 22,000 imeripotiwa katika muda wa wiki moja iliyopita. Afrika Kusini inasalia kuwa nchi yenye idadi kubwa zaidi ya maambukizi barani Afrika. Virusi havijasambaa kwa kasi sana Afrika na hakujakuwa na kasi ambayo maeneo mengi imeshuhudia. Kuna maambukizi zaidi ya 100,000 mpaka sasa na idadi ya watu waliopoteza maisha ni zaidi ya 3,000. Wakati akitoa onyo kuhusu ongezeko la maambukizi, Rais Ramaphosa ametangaza kulegeza masharti ya watu kusalia majumbani mwao. Kuanzia Juni mosi, masharti zaidi yataondolewa. Agizo la kutotoka nje usiku litaondolewa pia. Biashara zaidi zitaruhusiwa kufunguliwa pamoja na shule. Marufuku yenye utata kuhusu uuzaji wa pombe pia itaondolewa. Tukirejea taarifa ya Brazil, Marekani imesitisha safari kutoka Brazil kwa watu wasio raia wa Marekani kutokana na idadi kubwa ya maambukizi ya virusi vya korona nchini Brazil. Idadi ya maambukizi mapya imekuwa ikiongezeka siku hadi siku katika kipindi cha wiki 4, na sasa ni nchi ya pili yenye idadi ya watu wengi wenye maambukizi baada ya Marekani. Idadi ya watu waliopoteza maisha kutokana na COVID-19 ni zaidi ya watu 22,500 kwa sasa, na kwa sasa ni ya sita kwa wingi duniani. Lakini licha ya swala la afya kutikisa, maambukizi haya hayakupewa kipaumbele kutokana na kuongezeka kwa kizaazaa cha kisiasa. Zuhura Yunus anatuarifu zaidi.
Ibada ya Jumapili ilikuwa somo kuhusu kupendana. Mchungaji mwinjilisti Luis akiwakumbusha waumini, ambayo kwa sasa mara nyingi hufanyika kupitia mitandao, kwamba wanahitaji kujali watu walio karibu na mbali. Ujumbe mwafaka wakati huu wa kuepuka misongamano.
Nós não colocamos a política dentro da igreja, né?
Hatuwezi kuleta siasa kanisani. Hapa tunazungumzia mambo ya kiroho. Watu huja hapa na taarifa nyingi, na za kweli na za uongo. Mimi si hakimu, lakini nitatoa wito wa amani.
Hata hivyo, rais wa Brazil alijikita katika jambo jingine, kupinga taratibu za kujifungia nyumbani pamoja na wafuasi wake, na kwa mara nyingine tena kutovaa barakoa. Siku ya Ijumaa, mahakama ya juu kabisa ilitoa hadharani video iliyorekodiwa mwezi uliopita. Inatumika kama ushahidi kwenye uchunguzi wa madai kuwa Bwana Bolsonaro alijaribu kubadili polisi waandamizi ili kulinda familia yake.
Lakini lugha yake ya kukera ilimgusa kila mmoja, akiwashambulia wanasiasa, vyombo vya habari na kudhihirisha wazi tabia yake ya hamaki na shari.
Nataka kila mtu ajihami, kwa sababu watu waliojihami hawatokaa watumikishwe.
Lakini cha kushangaza kuliko yote, kwenye video hii ya saa 2, baraza hilo halijatamka kabisa kuhusu virusi vya korona. Wakati huo huo, watu wengi zaidi wanahangaika na maisha. Jiko hili linalosimamiwa na kanisa lilizoea kupata watu 50 kwa siku. Sasa ni karibu watu 2500. Kila mmoja wao hupuliziwa vitakasa mikono kabla kuchukua chakula chao. Nilikuwa nikifanya kazi lakini sasa nimetolewa, anasema mtu huyu. Kitu gani kitatutokea sisi Sao Paulo? Tutaishi vipi? Bolsonaro anafikiria kitu kimoja, wengine wanafikiria chengine, lakini hamna kilichofanyika kwa ajili ya watu. Kuna hofu kuwa wito wa Bolsonaro wa mara kwa mara wa kutaka kufungua upya uchumi utakuwa chanzo cha vifo zaidi katika wiki zijazo.
O povo tem direito à saúde.
Watu wana haki ya afya bora na maisha yenye utu. Ni mauaji ya kimbari kufanya watu waamue, watu waliotengwa na kukosa huduma za msingi, je, wapate maambukizi ya virusi vya korona au wafe njaa?
Brazil nayo inazidi kutengwa. Dunia inamwangalia huku rais wake akionekana kutochukulia maambukizi haya kwa uzito. Zuhra Yunus, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusiana na janga la korona nchini Brazil unaweza kupata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili na taarifa nyingine za korona. Naam, kwa miezi miwili sasa India imekuwa chini ya amri ya watu kutakiwa kutoka kwenda makazini. Hali hii imezidisha sana wigo kati ya matajiri na masikini. Watu wengi wa jamii ya tabaka la kati na matajiri hutegemea sana wafanyakazi wa majumbani, lakini kutokana na hali hii ya sasa, wengi wao hawalipi tena mishahara na watumishi hawa wa nyumbani wanapata shida katika maisha yao. Suluma Kasim anatueleza zaidi.
Hasira na hali ya kukata tamaa imeenea katika eneo hili. Kundi letu limefika hapa kukutana na mfanyakazi wa nyumbani Manju Devi, lakini mara tukazungukwa na watumishi wengine wa nyumbani na wameamaki kweli kweli kwa kutolipwa na waajiri wao.
Hawaturuhusu kufanya kazi, hawatulipi mishahara, hivyo tutaendeshaje nyumba zetu?
Tunahitaji maziwa kwa ajili ya watoto wetu. Kuna vitu vingi vya kununua.
Manju anatuambia kuwa anafanya kazi katika nyumba 4 ili aweze kujipatia $90 kila mwezi. Lakini hali hii ya sasa ya kufungiwa kila kitu inamaanisha anaukosa hata huo mshahara wake mdogo. Mume wake mlevi sugu, kwa hivyo Manju anajitahidi kuwalea watoto wake watano peke yake.
वो भी मेरे काम के भी पैसे नहीं दे रहे हैं।
Sijalipwa pesa hata moja na hata malipo ya wiki iliyopita pia. Inanisikitisha sana, natamani kuacha. Mwajiri wangu anazungumzia kuhusu matatizo yake mwenyewe. Nifanye nini?
Wafanyakazi wa nyumbani ni sekta kubwa ya sana India isiyo rasmi nchini, ambayo haifuati misingi wa haki na usalama wa wafanyakazi wao. Wanaharakati wanasema jambo hili ndiyo linasababisha wafanyakazi kuendelea kutumiliwa vibaya.
That has been a regular attitude.
Limekuwa ni jambo la kawaida kwamba hawana haki ya kuondoka au kuchukua muda wa kupumzika, na hawana aina yoyote ya maisha yao binafsi.
They have no right to take leave or to take any off, etc. And they don't have sort of any personal life.
Wawe nasi wakati wote. Kwa vile wao wanatufanyia kazi zetu, basi lazima wawe wanafanya hivyo kwa mujibu wa mahitaji yetu sisi.
They are at our disposal. They are meant for our work. They should be available according to our requirement.
Katika mitaa na barabara za maeneo ya mijini wanakoishi watu matajiri, wanahofia uwezekano wa kuenea kwa ugonjwa wa korona ikiwa wafanyakazi wa nyumbani wataruhusiwa kurejea tena kazini.
Hatufahamu jinsi wanavyoishi, hivyo hatujui wako karibu vipi na wamekaribiana kwa hali gani, wameathiriana vipi, kwa sababu katika eneo letu hili huwezi kuwaona watu wakitembea tembea tu, lakini nimeambiwa wamekuwa wakitembea tu na vitu kama hivyo.
Hapa watu wanaendelea kusubiri kwa uchungu, chaguo baina ya uhai na maisha. Wakati wengine hawamudu mambo ya anasa, kwa watoto hawa njaa inazidi kuathiri kila siku, huku mama zao wakiwa hawana ajira. Suluma Kasim, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC hapa London. Uko nami Salim Kikeke.
Karibu tena katika matangazo haya ya Dira ya Dunia, uko nami Salim Kikeke. BBC imepata taarifa kuwa kuna watoto wachanga wapya zaidi waliozaliwa na walea mimba kwa niaba ya familia nyingine ambao haijulikani wapelekwe wapi nchini Ukraine kufuatia masharti yaliyowekwa kutokana na virusi vya korona. Ukraine ni moja ya vituo vinavyoongoza duniani kwa kufanya biashara ya kulea mimba na kuzaa watoto kwa niaba ya familia nyingine. Zawadi Machibi anatusimulia zaidi.
Manu ana wiki 8 na hajawahi kukutana na wazazi wake. Alizaliwa na mlea mimba nchini Ukraine na ni mojawapo ya zaidi ya watoto 100 walioachwa bila mahali pa kwenda kutokana na virusi vya korona. Hapa ndipo Manu alitakiwa kuwa analala. Wazazi wake halisi waliotoa mbegu wameandaa chumba tayari kwa ajili yake kilomita 13,000 nchini Argentina. Jose na Flavia waliamua kujaribu kutoa mbegu kwa walea mimba Ukraine baada ya miaka mingi ya kushindwa kupata ujauzito na matibabu ya uzazi. Lakini walipokuwa tu wanataka kusafiri kwenda Kiev wakati Manu anazaliwa, janga likaibuka. Ukraine ikafunga mipaka yake na Argentina ikafuta safari zake zote za ndege.
Kwa wiki kadhaa sasa tuna msongo wa mawazo.
En algún momento con mucha esperanza.
Kuna wakati tunapata matumaini
y otras,
wakati mwingine wote hapana.
Otras no.
Hapana.
Huu ni upande mwingine wa Ukraine ambako mlea mimba Luciana yuko. Ni mwanafunzi kutoka familia inayoishi eneo maskini. Wiki kadhaa zilizopita alilipwa dola 16,000 baada ya kujifungua salama mtoto wa kiume mwenye afya nzuri kabisa kwa niaba ya familia moja ya Kimarekani. Tofauti na sehemu nyingine duniani, kisheria hapa inaruhusiwa kabisa.
Do you love that baby?
Nahisi kuvutiwa na mwenye udadisi, lakini sina upendo wa mama kwake. Nina mtoto wangu mwenyewe ninayehitaji kumtunza na kumjali.
Hi. Hi. Hi Flavia, hi Jose. How are you doing?
Tulisaidia kuandaa simu hii kwa njia ya video ili wazazi wa Manu waweze kumwona mtoto wao.
And this is Olga. Got Manuel.
Hola.
Está dormido.
Hola Manu.
Hola.
Oh, hola Manu.
Está dormido. Hola mi amor.
Que estamos moviendo montañas.
Tunahamisha milima ili tuwe nawe Manu.
Estamos haciendo todo.
Tunafanya kila liwezekanalo. Hatutakata tamaa.
Baada ya dakika 10 Manu analala usingizi kwa sauti ya baba yake. Jose na Flavia sasa wanaelekeza matumaini yao kupata ndege kutoka Argentina kwenda Ulaya. Manu anachukuliwa tena kwenda chumbani kwake ambako analala na watoto wachanga wengine 30. Wote wanasubiri janga hili liishe na wazazi wao waje na kuwachukua. Zawadi Machibya, BBC.
Naam, sekta ya utalii duniani imeathiriwa pakubwa na janga la maambukizi ya virusi vya korona. Hali hii imeathiri uchumi wa mataifa ya Afrika. Visiwani Cape Verde, sekta ya utalii huchangia wastani wa asilimia 40 ya ajira. Kazi hizi zimo hatarini. Mwandishi wa BBC wa biashara Jewel Kariungi anatuarifu zaidi.
Hii ndio pwani ya Sal. Pwani hii ni ya umbali wa maili 385 kutoka pwani ya magharibi mwa Afrika. Utalii ni uti wa maisha hapa. Paula Gomez ni mama wa wasichana wawili na mkazi wa kisiwa cha Sal.
Mwanzoni maisha yangu yalikuwa ya kawaida, nilikuwa na kazi. Yalikuwa maisha mema, lakini hivi sasa kila kitu ni kigumu. Sijakuwa kazini kwa muda wa miezi miwili. Mimi na mme wangu tuliacha kufanya kazi. Tuko nyumbani na tunapokea asilimia 70 ya mishahara yetu, asilimia 35 kutoka kwa mwajiri wetu na asilimia 35 kutoka kwa jimbo. Tunajaribu kujitosheleza na kile tulicho nacho.
Hapo mbeleni, kisiwa cha Sal kilijulikana kama eneo linalowavutia zaidi watalii nchini. Mambo sasa yamebadilika. Biashara, vituo vya kupumzika na hoteli zimefungwa na siku zijazo hazina uhakika.
Apoio do governo.
Tumekuwa tukijiandaa kwa biashara baada ya COVID-19 na mradi mkubwa wa usalama.
30%. Uma retoma plena
Tunaweka utunzaji mkubwa katika huduma yetu, huku tukizingatia umbali wa uhusiano na hatua zingine za kinga.
só vai acontecer no inverno de 2021. Mas estamos aqui à espera e já estamos preparados
Tunategemea kuwa nchi zitatutumia watalii, na tunatumai kuwa hali hii itasuluhishwa haraka iwezekanavyo.
e estamos à espera que os voos recomeçam.
Taifa hili la visiwani limejikuta pagumu, huku njia za kukuza mapato ya kigeni zikiadimika. Wasiwasi umezuka kuhusu namna litakavyokidhi mahitaji yake ya kimsingi, ikiwemo ulipaji madeni ya kimataifa na uagizaji bidhaa kutoka ng'ambo. Agnelo Sanchez aeleza namna ya kufufua sekta hii ya utalii hata baada ya mlipuko wa COVID-19.
A primeira solução, sem resto para dúvidas,
Kwanza kabisa, nchi inatakiwa kuweka mikakati ya jinsi raia watakavyoanza kurudia hali zao za kawaida wakati masharti ya kutoka nje yanaanza kulegezwa. Kwa kawaida, hii itakwenda sambamba na wazo langu la pili ambalo ni kuweka mfumo wa afya unaotegemewa sana ambao unapeana uhakikisho kwa watalii na wenyeji ili tuweze kufanya kazi.
Joel Kiriungi huyo. Hii ni London. Karibu tena hapa London, uko nami Salim Kikeke. Naam, nchini Tanzania waumini wa madhehebu mbalimbali wamekamilisha siku tatu za maombi maalum ya kumshukuru Mungu kwa kile kinachodaiwa kupungua kwa maambukizi ya COVID-19. Kilele cha maombi hayo pia kimeangukia siku ya Eid al-Fitr ambapo waumini wa dini ya Kiislamu wamejitokeza kwa swala ya Eid. Mwandishi wetu Abubakar Famau kutoka Dodoma anatuarifu zaidi.
Waumini wa dini ya Kiislamu wamejitokeza katika maeneo mbalimbali kwa swala ya Eidul Fitri baada ya kukamilika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Katika msikiti mkuu wa Gaddafi uliopo jijini Dodoma, ujumbe mkuu uliotawala kwa waumini ni ule wa kuchukua tahadhari ya korona. Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa alitoa takwimu mpya za waliopona, lakini aliendelea kusisitiza kuhusu tahadhari.
Pale ambako naona uko kwenye mazingira yanayohitaji kuvaa hiki. Na hili tunaliona pia hata kwa watoa huduma, wafanyabiashara madukani, kwenye masoko, kituo cha mabasi. Leo tunatembea kwenye madaladala, mtoa huduma, hata wewe, kwa sababu kwenye basi tunakaa tuko hapa. Kwa hiyo muhimu zaidi tuvae hii tunapofanya huduma hiyo, ili wewe usimwambukize yeye mteja wako kama unao, au yeye kukuambukiza wewe ukiwa na shughuli zako. Malengo yetu kila mmoja abaki bila maambukizi.
Tofauti na Idi nyingine ambazo waumini wa dini ya Kiislamu huonyesha upendo wao kwa kupeana mikono, kupigana makamama ama kukumbatiana na hata kutembeleana. Mwaka huu kutokana na janga hili la korona, hali imekuwa tofauti.
Tulizoea zamani viongozi walikuwa wanafutulisha wakiwepo Dodoma, lakini mwaka huu hakuna. Kwenye msikiti futari zilikuwa zinaletwa, lakini mwaka huu hakuna. Kwa hiyo hiyo ni tofauti ambayo hatujui kuizoea.
Hatuwezi kupeana hata mikono tukimaliza kuswali, wala hatuwezi kupeana zile baraka za muda mrefu kwa sababu ya hili janga. Tofauti na miaka ya nyuma, tulikuwa tukimaliza swala lazima tupeane mikono. Sasa kwa mwaka huu haipo hivyo.
Sherehe ya Eid mwaka huu imeenda sambamba na kilele cha siku tatu za maombi maalum ya kumshukuru Mungu kama alivyoshauri Rais wa Tanzania John Magufuli baada ya kusema maambukizi yamepungua.
Kwamba pamoja na kwamba virusi vimepungua haimaanishi kwamba virusi vimekwisha katika jamii yetu. Virusi bado vipo na tunaendelea kuwatahadharisha wananchi, tunaendelea kuchukua tahadhari katika ibada zetu. Watu tunakaa mbalimbali kwa jinsi tulivyoshauriwa na wataalamu wa afya, tunanawa mikono, tunatumia vitakasa mikono pale inapobidi.
Serikali ya Tanzania licha ya kuacha kutoa taarifa za maambukizi mapya ya kila siku, lakini imekuwa ikitoa taarifa za wagonjwa wanaopona, huku ikifungua milango kwa baadhi ya shughuli ambazo awali zilikuwa zimesimama kama vile utalii, safari za ndege na vyuo kufunguliwa. Abubakar Famau, BBC, Dodoma.
Naam, katika nchi jirani ya Kenya, hususan jijini Mombasa, maeneo ya sherehe yamesalia kufungwa huku wafanyabiashara wakiingia hasara kubwa. Wizara ya afya nchini humo imetangaza kuwa idadi ya walioambukizwa virusi vya korona imefikia zaidi ya watu 1286. Abdinur Aden anatuarifu zaidi.
Uwanja huu ulioko mji wa pwani wa Mombasa umegubikwa na hali tofauti na kugeuka eneo linalotumika na watu kupumzika au makazi ya mpito kwa familia zilizoachwa bila makao. Ni mojawapo ya maeneo yaliyowekwa marufuku ya kutoingia au kutoka kama hatua za kuzuia mkusanyiko wa watu ili kudhibiti kusambaa kwa virusi vya korona. Ndiyo taswira kamili ya sherehe za kwanza za Idi kuwahi kukumbwa na hali hii ya kutokuwa na ibada wala shamra shamra. Na katika upande mwingine wa mji, magari haya ya watoto yameanza kugeuka rangi baada ya kuchomwa na jua kwa miezi mitatu. Hii leo yangekuwa yakitumika kuwafurahisha watoto katika bustani hii ya Mama Ngina. Kwa walio na kumbukumbu za Eid zilizotangulia, taswira hii siyo kawaida kwao.
Sahii Mama Ngina kuna kuanga kumejaa, kumefurika, watu wanasherekea Idi, kumejaa, hata ule anakuja kuchelewa basi hawezi kuingia. Lakini sahii unaingia free, hakuna watu.
Jiko hili limeelaki mawe badala ya makaa, kwani shughuli za upishi pia zimekatizwa hapa.
Wakati wa Idi huwa tunafurahia sana, watu ni wengi na tunapata pato letu la kawaida. Kwa shauri ya sasa iko Idi, sasa imezuia kila mtu.
Kilio cha wafanyabiashara hapa waliogeuka kuwa walinzi wa mabaki ya mali yao na tegemeo lao la kuleta riziki kinazidi kuongezeka kila uchao.
Ni matumaini ya wengi kwamba serikali ya Kenya itaweza kuweka mikakati kabambe ili kuliwezesha taifa kurejea katika hali yake ya kawaida na kuwawezesha wenyeji wa Mombasa kuja katika eneo hili walilolizoea kwa maji ya madafu, kwa kachri pamoja na raha na starehe za aina mbalimbali.
Huku ulimwengu ukizidi kukumbwa na mabadiliko katika mienendo ya maisha ya kila siku kutokana na COVID-19, raia hapa nchini Kenya wanasubiri kwa hamu kutekelezwa kwa ahadi ya Rais Uhuru Kenyatta ya kuondoa marufuku na kuwawezesha raia hawa kurudi katika shughuli zao za kawaida.
Taarifa yake Abdinur Aden akiwa Mombasa nchini Kenya. Kabla ya kukamilisha matangazo haya, tuangalie taarifa kutoka Afrika Mashariki. Tume ya uchaguzi nchini Burundi imetangaza mgombea wa chama tawala Evariste Ndayishimiye kuwa mshindi wa uchaguzi wa urais uliofanyika wiki iliyopita. Bwana Ndayishimiye ameshinda kwa asilimia 68 ya kura zilizopigwa, huku Agathon Rwasa kutoka chama kikuu cha upinzani akiwa wa pili. Bwana Rwasa amesema atapinga matokeo haya. Matokeo rasmi yatatangazwa na mahakama ya kikatiba tarehe 4 mwezi wa Juni. Habari zaidi unaweza kuzipata kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Taarifa mbalimbali kuhusiana na janga la korona na vilevile matokeo ya uchaguzi wa Burundi yapo hapo kwa kina kabisa. Namna mpaka hapo tumefika mwisho wa Dira ya Dunia usiku huu wa leo. Usikose kuungana nasi tena kesho muda na wakati kama huu. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, mimi ni Salim Kikeke na watakieni usiku mwema. Alamsiki.